살면서 가장 당황스러웠던 순간은?
Juon anamuuliza Yunsol, hebu niambie ni mchezo gani ambao ulikuwa unaupenda sana utotoni?
랑 숨바꼭질을 하면요.
Basi Yunsol anamwambia mchezo ambao ulikuwa unaupenda sana mimi ni mchezo wa kujificha. Hivyo ndivyo ambavyo tumeanza basi episode ya 10 mtazamaji. Karibu sana, mimi naitwa Michael Lukindo, Mr Informer.
아무리 깊게 숨어도 전 없어요.
Binti basi ndio huyo anasema leo ngoja niende nikamtembelee Sorok. Nataka kuona namna anavyofanya mambo yake. Lakini alipokuwa amefika katika ofisi yake, Sorok naye anatokea.
들어가자.
Haya, karibu sana, tuingie ndani basi.
아, 여기가 디자인과예요?
Basi moja kwa moja unaambiwa mtazamaji, alipelekwa moja kwa moja mpaka ndani ya ofisini. Kuna mengi ambayo bila shaka leo tutayaona. Basi karibu sana katika episode ya 10 na huu ndio mwendelezo. Huyu Sorok mtazamaji, yeye amebobea zaidi katika masuala ya mitindo.
우와!
Uzuri wenzetu kule basi vijana wakiwa wako college huwa pia wanapewa mafunzo
진짜 많아요.
내가
study, yale ambayo basi watu wanajifunza kufanya vitu ambavyo ni ndoto yao.
완전 멋있다. 냄새가
Kwa hiyo kijana alikuwa akijiendeleza katika upande wa mitindo na alikuwa yuko vizuri sana.
래?
Hii ni kusema hata akimaliza chuo siku yoyote mambo yatamwendea vizuri pia. Sasa akamuonesha pisi yake moja ambayo kashaimaliza. Asema alikuwa anaifanyia kazi hii lakini imeshakamilika. Binti alienda kujaribisha.
잘 어울리네.
Basi alifurahi sana. Asema hii rangi imekupendeza sana.
나서 그래요.
Asante sana Sorok.
크네.
Lakini naona ime lose kidogo.
줄이려면
Nafikiri ni ya kupunguza kidogo sana.
그런 건 어떻게 하는 거예요?
Sasa binti akamuuliza, ukisema unapima labda ili upunguze unafanyaje? Unajua ni muoga kinoma.
뒤 돌아봐봐.
Hebu geuka nikuoneshe. Hapo basi mtazamaji, moja kwa moja alianza kumpima.
술래 가까이로 다가오는 것
Binti kimoyomoyo anaanza kusema, hapa nilipo naogopa kwelikweli, sijui huyu kaka atanifanya nini. Basi mimi nakwambia tu binti, usiwe na wasiwasi. Kidogo kama kawaida yake, kaanza kupiga chafya zake zile.
는 거예요.
Anasema sijui hii allergy imetokea wapi. Kijana akamtazama namna hii, anamwambia vipi, mbona kama unaogopa? Inua mikono basi. Sasa anapima kiunoni. Ala?
너
Anasema kumbe wewe nafikiri kiuno chako 27.
나 좋아한다며?
Basi binti alikuwa anakumbuka siku ya kwanza kupata mwanaume, yani kama mtu ambaye alikuwa anamfuata kumtongoza.
심하게
Ilikuwa ni kama hivi hivi, huyo kijana siku hiyo alimkaribia kidogo.
수가 없었.
Na binti anaposogelewa na mwanaume huwa anapoteza kabisa confidence.
뭐예요?
감기약.
헐, thank you 오빠.
알레르기 같은 거 아니야?
아니에요. 그냥 요새 잠을 좀 며칠 못 잤더니 감기 기운이 있나 봐요.
아유, 얼른 가서 푹 자.
하, 못 쉬어요. 과제 있는데 1도 못.
Basi leo akiwa anapiga story hapo, kijana akamwambia, nimekuona unapiga chafya kidogo, ni kwamba unaumwa ama una allergy?
교양이요. 아니에요. 꺽쌤.
Binti akamwambia mimi sina allergy.
교수님 거?
Wakiwa wanaongea, binti akamwambia mimi mara nyingine nachelewa kulala, pengine ni homa tu au mafua yamenikaribia kunipata.
진짜 그때 겠네요? 그때 과제 아직인가요?
Sasa ndo mshikaji akamwambia basi isiwe shida. Wakaanza kupiga story, je, umeshafanya assignment yako ya chuo?
아니다.
Binti anasema bado.
쓸 거고.
Ndio sasa kijana akamwambia, ikiwa hujafanya bado assignment yako ya shule,
틈은 있어.
내일 점심
unaonaje mimi nikikusaidia? Mimi nishafanya ya kwangu. Akamwambia lakini sasa haiko ofisini, nimeiacha nyumbani.
집이요?
Kwamba unasema niende kwako?
무슨 생각을 하는
Kwani uko kichwani kwako wewe umeshaanza kuwaza nini?
거지?
아, 네.
집이 좀 먼데 와.
Wewe usijali, japokuwa ni mbali kidogo, lakini basi mimi nina gari, kwa hiyo tutakwenda mara moja.
그것만.
그래.
Binti akasema bila shaka.
아야.
Haya, tuondoke basi.
결과물은 폼 좀 난다 쳐도 하는 건 노가다가 따로 없다.
Basi hapo mtazamaji, tunaona upande huu wa pili, huyu ni Taijin ambaye alikuwa hapa na mwanae, mshikaji wake huyo.
좋냐?
Wameenda kumwaga taka. Sasa wakiwa wameenda kumwaga taka, Taijin akamwona binti Yunsol. Sasa baada ya kumuona ni kama vile akili ikatrigger kidogo.
알레르기 있잖아요.
Anaona ni kama chance ambayo pengine labda aliiacha, akawa amebaki ameduaa.
고 나면 이상한 기분이 들어요.
Ndio sasa tunasikia sauti ya Yunsol ya kwamba mara nyingine ukiwa umepata nafasi nafaa kuitumia.
Sasa basi sijui kama Taejin anajishtukia ama ni kusema anawaza kwamba yeye kwa nini hakuitumia nafasi yake wakati alipokuwa na Juan. Ndio sasa unaona Taejin amebobea katika sculpture, hii mambo ya kuchonga na nini. Unaona bana, vijana hao wanajifunza hivi vitu wakiwa college kwa wenzetu huko. Ni ujuzi mzuri sana kwamba siku moja hata ukimaliza chuo unaweza ukawa unafanya kitu chako mwenyewe. Unaona kijana alikuwa anatetemeka, yani kama vile bado ile kitu aliyoiona inasumbua akilini mwake.
아, 과제고 뭐고 들어가고 싶다.
Ah, nimechoka sana. Yaani natamani mpaka nibadilishe hii trip niende beach kidogo.
지금 어떻게 가요?
Mimi natamani ningekuwa hata nimeshafanya hiyo assignment jamani.
차에서 기다려. 금방.
Basi anamwambia haya, hebu nisubiri hapa kidogo, ngoja niende ndani nikakuchukulie assignment hiyo, mimi nimeshaifanya, ngoja nikakuletee.
언제 와? 과제하면서 치킨 go? Go go.
Basi huu ni ujumbe wa roommate wake ambao uliingia hapo. Roommate wake tunajua wote ni Kanjianga. Anamuuliza wewe vipi mpaka saa hizi leo umechelewa?
익숙해지면
Binti usingizi ulikuwa ushampiga, yani tayari amechoka, hii ni mida yake ya kupumzika.
이겨낼 수 있을 거라고.
Ndio sasa anajisemea kimoyo, natamani ningekuwa zangu tu nyumbani saa hizi. Mchizi kumbe tayari alikuwa asharudi kitambo, akampiga picha. Sasa ule mlio wa kamera ndio ukamwamsha binti Yunso. Kwanza hichi kitu kikamwogopesha.
다고 너무 꿀잠 자는 거 아니야?
Sasa jamaa anamuuliza, hebu niambie, unaonaje hii view ya hapa?
뭐 지금
Hebu nikuulize, ulikuwa unanipiga picha? Binti sasa kaanza kumind.
좋은데
Anakuja kuchungulia namna hii.
내리.
Amepelekwa beach.
어디예요?
Akamuuliza, hebu niambie, haya kilichokufanya unipige picha wakati mimi nimelala ni nini? Je, kama alikuwa anadondosha miudenda?
그런데
Sasa hapo akakumbuka kitambo hivi, kuna kijana mmoja alikuwaga anamtaka.
말씀은 달 세상에
Alikuwaga hivi hivi, yani binti kama alikuwa hayuko tayari, lakini yule jamaa alikuwa kama anaforce kumshika. Wewe vipi, mbona unataka kunishika wewe? Sasa binti kidogo kama amebadilika, amekuwa mkali.
지금 깨워주셨어야죠.
Mimi sielewi, mbona kama mazoea umeanza mazoea sikuelewi.
이거
기껏 너희에서 왔더니
Ah, mbona sasa unaanza kubadilika? Mbona unapiga kelele? Isiwe tabu basi. Ngoja nikurudishe. Basi mchizi akaona isiwe issue. Unajua yeye alitumia hii nafasi akiamini kwamba watakuwa pamoja muda mrefu, unaona bana. Lakini ndio hivyo, binti amekuwa mkali kidogo.
어디로 가는 거예요?
Sasa huku unanipeleka wapi?
시간에 어디로 가겠냐?
Mimi narudi zangu ofisini, wewe utarudi nyumbani.
뭐요?
야!
Hebu nirudishe nyumbani huko. He, wewe.
너 지금 나 범죄자 취.
Mbona unanipiga piga kelele kwenye gari yangu wewe? Basi hebu nishushe tafadhali.
깨우라고요!
Nishushe. Binti akawa mkali.
야, 내려.
Haya, shuka basi, ondoka.
짜증나니까 내려.
Ondoka nimesema, ondoka haraka kwenye gari yangu. Basi wakawa wametofautiana. Ndio hivyo mtazamaji, ikawa wameachana design hiyo.
결국 지 않는
Anasema siamini. Huyu kaka kumbe ndio yuko hivyo.
알아.
Ah, ndio hivyo mtazamaji. Ah, binti kidogo naona mambo hayakumwendea vizuri. Lakini kule njiani pia kijana kama akawa anajishtukia kitendo cha kumwacha mrembo peke yake kule. Hebu niambie kuna sehemu ya comment, ilishawahi kutokea wewe na mtu ambaye labda pengine mmeenda kudate alafu mkaenda mkatofautiana huko kabla hata hamjakubaliana, labda akakataa kulipa kinywaji au hata akakuachia njiani au akakushusha, alafu ukajikuta umepanda pikipiki au hata kurudi na pengine basi. Tazama sasa, baada ya muda hivi akafikiria akaona hapana, hichi kitu si kizuri. Kwa hiyo akawa amefanya maamuzi, akageuka kurudi kumtafuta yule binti tena. Anafika pale binti kashasepa. Jaribu kupiga simu wapi? Kwa hiyo wasiwasi sasa ukaanza kumuingia. Unajua yeye ndo mtu wa mwisho aliyekuwa naye, na amefikiria vizuri kurudi, kwa sababu kama yule binti angekuwa amepata tatizo lolote, na huyu binti mara mwisho uliona alikuwa na chat na nani? Na roommate wake. Roommate wake anaitwa Kanjianga. Sasa alishamwambia kwamba yuko na nani. Hii ni kusema kama binti angepata tatizo, huyu jamaa sasa huyu Taejin, yeye I mean huyu Soro angeingia kwenye shida. Kwa hiyo binti anarudi, yuko njiani analia nini, ndio sasa mchizi anatokea. Yuko tu tayari kabisa kumsaidia binti kutokana na kwamba ameelewa kwamba kuna uwezekano binti huyu lazima apate msaada asije kuingia kwenye tatizo.
애초
Binti akiwa amesimama hapo katikati ya njia, ndo anaona gari kwa mbali kule linakuja.
순간이 무섭고
Anasema nilijisikia kama vile kizunguzungu na macho yangu yalikuwa hayawezi kuona tena. Inamkumbusha mapenzi au mahusiano yaliyotoka kitambo. Na basi haijulikani mahusiano yaliyokuwepo yalikuwa ni ya design gani. Kwa sababu baada ya binti kumuona tu kijana Sorok, basi nguvu zikawa zimemuishia kabisa.
살려주세요.
Akiwa hapo chini akasema kwa sauti kwa tabu sana, tafadhali nisaidie. Basi hiyo ndio episode ya 10 mtazamaji. Mimi naitwa Michael Lukindo Mr Informer, na sasa hivi nimekuja na channel yangu nyingine ambayo basi nakuwekea filamu kwa Kiswahili nikikusimulia. Nenda tafuta katika YouTube, andika ya Kiswahili ama gusa linki katika sehemu ya community post uweze kutazama video ambayo nimekuwekea part 1 ya cha usiku.